Sheria, umekuwa ukifanya mambo makubwa kwa Yanga na hili tena.
Ndio. Tunamshukuru Mungu kusema kweli, kwa sababu kila siku anaweka neema zake na kila siku anafungua milango yake, lakini yote inatokana na unapopewa fursa na unapoaminiwa na hiyo fursa, unajiachia na unafanya jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ndio sababu kubwa ya kufanya mambo mazuri. Yaani watu wanakupa uwazi, wanakupa mlango uko wazi kwa upendo kabisa. Kwa hiyo unakuwa na ile kitu kwamba I need to deliver. Kwa hiyo ndio hicho.
Sawa, kuna swali ambalo binafsi nalo lakini naamini pia watu wengine wanaweza kuwa nalo. Young Africans wamezoeleka ama wamejiidentify kuwa ni kijani na njano, lakini umefanya kitu kikubwa, uthubutu, umeleta jezi ya dark blue ama blue kuwa jezi ya nyumbani. Hii hauoni kama inaweza kubadilisha uhalisia wao ama ikaleta?
Kama Yanga unavyosikia uongozi huu mpya Bwana Engineer Hersi na timu kubwa ya vijana wengi ambao sasa hivi wako Yanga, hiyo yote inamaanisha ni transformation. Vijana wameaminiwa, wamepewa dhamana, vijana wamepewa room ya kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo wote, kila mtu anataka kuonesha ukubwa wake na uzuri wake na knowledge yake katika hii kazi. So mimi ni mmoja wao. Kakaangu hapa Priva naye ni mmoja wao, Ali ni mmoja wao. Kwa hiyo unaona timu ni ya vijana wengi ambao tuna mawazo chanya na kila mtu anakuja kufanya mapinduzi. So nadhani ni ile kwamba Rais wa GSM Bwana Gharib ndo ameweka hiyo mpango ambao umetufanyia sisi kuwa rahisi kwenye hiyo transformation.
Sawa. Moja ya sehemu ambayo pia inanipa maswali ni logo ya Yanga kuwa ya gold. Hii haiwezi kubadili ile kibiashara, yani haiwezi kuleta shida yote.
Hapana, kwa sababu sisi ni storyteller na tunaongelea historia ya timu na tunaongelea mafanikio ya timu. Timu ina miaka 88. Miaka 88 ni golden generation. Kwa hiyo kwa kuwa ni golden generation lazima izungumziwe. Kwa hiyo branding inabakia pale, hakijabadilishwa kitu, ni rangi tu. Nadhani hata kwenye timu za nje mnaona. Saa nyingine unaweza Manchester ikawa kwenye jezi ya nyekundu lakini logo ikawa nyeusi. Plain nyeusi. So ni ile tu kuwa na historia behind hicho unachotaka kuzungumzia kina make maana, ndio tulichokifanya.
Sawa, kwa summary rangi ama jezi ambazo umezitoa, concept ya summary ya jezi zote tatu.
Jezi ya nyumbani sasa hivi ni ya blue. Tulichokuwa tunakiongelea pale utaona imeandikwa Young African Confederation Cup, lakini ukizama vizuri imekaa kama compass direction. Kwa hiyo inaonyesha north, south, east and west. Hii inaonyesha kwamba Yanga inakuwa ni center of attention kwenda kupambana na hizi timu zote zinazotoka magharibi, kaskazini, kusini na mashariki. Hiyo ndio concept ya home kit. Na hiyo inaonyesha direction ya Yanga inapoelekea. Ukija kwenye jezi ya nyumbani ambayo ni ya kijani, inaelezea transformation ya uongozi, udhamini, uwekezaji ni mkubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha muunganiko kuanzia chini kwenda juu. Na unapoona kwenye dark blue kunaonyesha wanatoka uongozi uliopita unakuja uongozi mpya Bwana Engineer Hersi na mdhamini mkuu ambaye ni GSM. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba we appreciate them, ndio inavyokuwa kama legends, na umeona miujiza yake. So nao tunawashukuru pia kwa kuleta transformation. Ukija kwenye njano ni branding, kwamba Yanga ni brandi kubwa, ina miaka 88, ndio chimbuko la brandi zote za timu za vilabu hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaipeleka brand ya Yanga ulimwenguni ndani ya Afrika. Kwa hiyo ndio ilikuwa maana.